Mtazamaji wa Moshi FM Online, leo tumetembea kwenye kata ya Bomambuzi. Tuko barabara kuu inayotoka mwisho wa Haisi Pasua na nyingine inayotoka Getfonga kuelekea Mabogini mpaka Kahe. Eneo hili lina sehemu ambayo kama unavyoiona takataka ni nyingi kweli kweli. Ni dampo ambalo limeibuka ghafla baada ya wananchi kuwa wanatupa takataka alafu haziji kuzolewa na watu wenye mamlaka husika. Hizi takataka unazoziona hapa ziko katikati ya barabara, eneo ambalo ni mahususi kwa ajili ya kupitisha vyombo vya usafiri pamoja na watembea kwa miguu. Lakini takataka hizi unazoziona ziko nyuma yangu ziko katikati mwa barabara inayopitisha watu kama jinsi ambavyo unavyoona. Watu wanachofanya ni kukwepa hizi takataka na kuja kwenye eneo la watu wengine kama jinsi ambavyo unavyotazama kupitia Moshi FM Online. Inakuwa ni kero pia kwa baadhi ya watu wenye viwanja vilivyoko pembezoni mwa barabara.
Mimi naitwa Laisha Hatibu Shemweta. Unakuta wanaleta takataka, gari haiji, badala yake takataka zinakaa barabarani, zinasambaa barabara nzima. Unakuta mazingira yanakuwa sio mazuri.
Kama barabara ingekuwa ni nzuri, maana gari la takataka unakuta linaingia mpaka nini? Mpaka huko. Ndio maana inachangia kwa sisi wananchi, unakuta labda matakataka huko nyumbani akishaja watu wanaleta wanakuja kukusanyia sisi barabarani hapo. Maana hatuna majalala ya kuchoma. Alafu kingine pia unakuta matakataka tunamwaga hivi, alafu kila mwisho wa mwezi yule jamaa yule Masai anapita anachukua nini? Hela ya taka.
Viongozi wa serikali ya mtaa, je, wanazungumza nini juu ya hadha hii kubwa ya takataka?
Naitwa Omari Saidi Mbwambo, ni mjumbe wa serikali za mtaa wa Matindigani, pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa. Tatizo kubwa lililotokea likasababisha takataka zikawa zimejaa ni ubovu wa barabara zetu. Barabara zimekuwa mbovu kiasi kwamba gari letu la halmashauri ni gari kubwa. Kwa hiyo linahitaji kupita kwenye barabara ambazo ziko vizuri ili sije likapata matatizo. Tatizo linakuja wale ambao wananchi wasitoe takataka kuzipeleka kwenye eneo husika mpaka watakapoona gari. Lakini wananchi wamekuwa sio wasikivu. Kwa hiyo unakuta ile siku ya kutoa takataka gari halijafika wala hawajatangaziwa, wanakuwa tayari wameshapeleka takataka kwenye yale maeneo. Sisi kama serikali ya mtaa tukishirikiana na mtendaji wetu wa kata pamoja na mtendaji wa mtaa, nafikiri kuna utaratibu itabidi tuufanye kwa kutumia mikokoteni. Sasa tutumie mikokoteni ili kuzihamisha takataka kutoka kwenye eneo ambalo gari halifiki na kuzisogeza maeneo ambako gari inaweza kufika na kuzipakia. Hilo nafikiri itakuwa ni solution.
Kupitia kipindi cha Darasa Mseto cha Moshi FM Radio, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Moshi Bi Mwajuma Nasombe alipata nafasi ya kuzungumzia changamoto hii ya usafi katika kata ya Pasua.
Kata ya Pasua nikiri, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho tunakizungumzia, na ni waahidi wana Moshi, kama ni kweli labda kuna breakdown ya leo na jana, basi mimi nikitoka hapa break itakuwa kata ya Pasua. Na ninaamini mkuu wa idara ya taka ananisikia.
Safi sana. Okay.
Tukutane Pasua.
Okay.
Tukutane site. Sijui umenielewa eh? Mara nyingi tunapenda wananchi inapotokea dharura watu waambie. Kwa niwaombe radhi watu wa Pasua na niwaambie nikitoka kwenye kipindi hiki nitakwenda kwao ili nijionee changamoto na on the spot tuwaone namna ya kukusanya taka hizo leo na sio kesho.